Baada ya mchezo wa siku ya Jumapili wa Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga kutokea na fujo ama kuingia na dosari baada ya baadhi ya mashabiki wa Simba kuanza kushambuliwa na mashabiki wa Yanga kwenye mchezo huo, huenda Yanga ikakumbana na adhabu kutoka kwa shirikisho la soka Tanzania TFF, lakini pia hata bodi ya ligi naizungumzia TPLB. Lakini Yanga kupitia uongozi wamelaani vikali sana kufuatia tukio hilo liliweza kuweza kutokea ambalo si la kiungwana katika masuala mazima ya kimichezo. Na uongozi wa Yanga anasema kwamba pamoja na kusikitishwa, uongozi unalaani vikali tabia hiyo iliyojengeka ya uvunjifu wa amani katika soka na kuviomba vyombo vya ulinzi na usalama kuchunguza na hatimaye kuweza kuwachukulia hatua za kisheria wale wote watakaobainika kuhusika na vitendo hivyo. Yanga tunaamini mpira ni furaha, sio uadui. Tunawakumbusha mashabiki wetu kwamba upinzani wetu na Simba unatokana na utani wa jadi na sio uhasama. Ndivyo ambavyo Yanga wanasema uongozi ama taarifa ya uongozi kama ambavyo inavyoeleza. Lakini taarifa ambayo waliitoa, barua rasmi kabisa waliitoa uongozi wa Yanga na wakaandika kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umesikitishwa na kitendo kisicho cha kiungwana kilichofanywa na baadhi ya mashabiki cha kuwapiga na kuwafanyia vurugu mashabiki wa Simba waliofika kwenye uwanja wa Jamhuri tarehe 27 ya mwezi wa 9 kushuhudia mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Pamoja na kusikitishwa, pia uongozi unalaani vikali tabia hiyo inayojengeka ya uvunjifu wa amani katika soka na kuviomba vyombo vya ulinzi na usalama kuchunguza na hatimaye kuwachukulia hatua za kisheria wale wote watakaobainika kuhusika na vitendo hivyo. Yanga tunaamini mpira ni furaha na sio uadui, na tunawakumbusha mashabiki wetu kwamba upinzani wetu na Simba unatokana na utani wa jadi na sio uhasama. Aidha, uongozi wa Yanga unawashukuru sana wanachama, wapenzi na mashabiki wa Morogoro na maeneo mengine ambao walijitokeza kuiunga mkono timu yao na kufanikisha kupata ushindi katika mchezo huo. Dema mbele nyuma mwiko, imetolewa na wakili Simon Patrick, kaimu katibu mkuu Yanga Sports Club. Hiyo ndiyo kauli ambayo Yanga waliweza kuweza kuitoa ama taarifa ambayo iliweza kuweza kutolewa na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kufuatia tukio ambalo liliweza kutokea siku ya Jumapili la uvunjifu wa amani katika mchezo wa Mtibwa Sugar ambao walikuwa wenyeji na waliwakaribisha Yanga katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara. Sasa Yanga kwa kile ambacho mashabiki walichokifanya ama yale ambayo yalitokea, taarifa kutoka TFF ikoje? Acha nikufahamishe hapa. Shirikisho la soka Tanzania TFF na bodi ya ligi Tanzania bara na uongozi pia wa Simba wametoa onyo kali kwa mashabiki wa soka wanaofanya vitendo vya uvunjifu wa amani katika soka. Kauli za viongozi hao wa soka hapa nchini zimetolewa baada ya tukio hilo la mashabiki wa Yanga kuwafanyia fujo mashabiki wa Simba katika uwanja wa Jamhuri ambapo Yanga ilikuwa ikimenyana na Mtibwa Sugar katika mchezo wa ligi kuu. TFF imekemea kitendo hicho kisichokuwa cha kiungwana kilichofanywa na mashabiki hao, huku ikilaani kwa madai vinaweza kuleta uvunjifu wa amani katika viwanja vya michezo. TFF anasema hivi, vitendo hivyo havina nafasi katika mpira wa miguu na vinapaswa kukemewa na kila mpenda soka. Tunaamini vyombo vya usalama vinachukua hatua stahiki kwa waliohusika na uvunjifu huo wa amani, kwa mujibu wa taarifa ya TFF. Kwa upande wa TPLB kupitia kwa mtendaji wake ama CEO Bwana Almasi Kasongo anasema kwamba hawatakubali kuona vitendo vya namna hii vikijitokeza katika soka na kusababisha uvunjifu wa amani. Kasongo anasema hivi, watachukulia hatua zaidi klabu ambazo mashabiki wao watafanya vurugu kama ambavyo mashabiki wa Yanga walivyofanya katika mchezo huo dhidi yao na Mtibwa Sugar. Almas Kasongo anasema hivi, namnukuu, hata sisi bodi ya ligi hatujapendezwa hata kidogo na kilichofanywa na mashabiki hao. Mpira sio uadui, hivyo basi tutadili na klabu husika ambayo wanachama wake watafanya vitendo hivyo. Kanuni ya bodi ya ligi inasema mchezo wa kiungwana inawahusu hadi mashabiki, sio wachezaji tu. Kanuni ya 45 ambayo imeeleza namna ambavyo klabu itaadhibiwa kwa wanachama wake na mashabiki wake kufanya fujo. Anasema hivi, ndivyo ambavyo amesema Almas Kasongo, na mimi naishia kwenye kila alichokisema, naishia kumnukuu hapo kuhusiana na kanuni pamoja na taratibu jinsi ambavyo zinaeleza. Kwa hiyo huenda hatua zikachukuliwa za kikanuni na adhabu ikatolewa. Tusubirie tuweze kuona kile ambacho kitafanyika. Lakini kwa upande wao wekundu wa Msimbazi Simba, kupitia kwa ofisa habari au mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo, namzungumzia Hajiz Manara, anasema kwamba hatuwapingi TFF na bodi ya ligi cha kufanya hii, ila hivi vitendo athari yake ni kubwa zaidi. Kama Simba tumechukizwa na kitendo hicho kilichofanywa na mashabiki wa Yanga Morogoro, tunawaomba Simba wasifanye visasi vya aina yeyote katika hili. Mpira ni starehe, ni burudani. Mpira ndiyo kitu kinachounganisha watu bila ya kujali itikadi, dini wala kabila. Tusilipe kisasi, tusithubutu hata kidogo. Simba sisi ni wastaarabu na wala tusionyeshe dalili ya aina yoyote ya kisasi. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona kama kuna hatua zinaweza zikachukuliwa dhidi ya mashabiki kwanza ambao walifanya kitendo hicho cha uvunjifu wa amani katika mchezo wa mpira wa miguu. Unafahamu kuna ile kanuni ya mchezo wa kiungwana kwa maana ya fair play, na imekuwa ikiimbwa sana kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kiungwana. Kwa hiyo hiyo wameivunja, lakini pia bodi ya ligi nafikiri tusubirie tuweze kuona ama TFF kama kuna hatua pia watazichukua, basi mimi nitakuja niweze kukufahamisha hapa. Lakini kwa pamoja tukemee vitendo hivi ambavyo vinaweza kuleta uvunjifu wa amani ama vinaweza vikasababisha amani kutoweka michezoni. Kwa pamoja tuseme hili halitufai wala hili halitakiwi kuungwa mkono hata kidogo. Takiwa wakati mwema, lakini kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.